Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Nitakwenda kuomba katika kipindi kinasema IFAHAMU KWELI NA KWELI YA YESU KRISTO ITAKUWEKA HURU. Kuna mambo kadha wa kadha tutaenda kujifunza siku ya leo. Mungu akubariki sana. Karibu tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Bwana Yesu kwa neema yako, kwa kibali chako e Mungu. Pokea sifa na heshima na utukufu ni wa kwako Yesu Kristo. Ninaomba Mungu ukajifunue kwa kila mmoja atakayekwenda kusikia neno hili kutoka kwako katika IFAHAMU KWELI NA KWELI YA YESU KRISTO ikatuweke huru e Bwana. Ninatisha akili zangu, fahamu zangu, kinywa changu na kitisha mbele zako e Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, nitumie jinsi upendavyo. Naomba na kila atakaye kwenda kusikia Bwana, fungua ufahamu wa rohoni, macho ya rohoni, masikio ya rohoni, wapate kuelewa ukweli wale wateule wako e Bwana uliowakusudia. Mungu, ninaomba neno hili likafanyike uponyaji na uhai ndani ya kila nafsi e Bwana. Umesema unalituma neno lako litutoe katika maangamizi. Kupitia neno hili Bwana, wateule wako wakatoke katika maangamizi, bali waje katika ufalme wako e Bwana. Ninaomba Mungu ujifunue. Ninatiisha akili zangu, kinywa changu, mawazo yangu. Ninanyamazisha kimya kila ufalme wa giza na wakuu wa giza na wakuu wa anga, wakanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Kila elimu ya dunia, kila ufalme wa giza ukanyamaze kimya. Ninawapiga upofu maajenti na mawakala wa kuzimu ambao wanaachiliwa na adui kwa ajili ya kuwadhoofisha wana wa Mungu wasiweze kuielewa kweli yako e Bwana. Ninaomba Mungu kajifunue katika jina la Yesu. Wakuu wa giza wakanyamaze kimya. Mipango mikakati yao haitafanikiwa. Kwa nguvu zako Bwana, tunawaangusha maadui wote waliosimama kinyume na neno hili, tunawapindua katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba ukasimame na ukuu wako na achilia utiisho wako. Kila atakaye kwenda kusikia e Bwana, nguvu zako zitembee pamoja naye kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Bila kupoteza muda, cha kwanza tunakwenda kujifunza kipindi kinasema IFAHAMU KWELI NA KWELI YA YESU KRISTO ITAKUWEKA HURU. Kipindi hichi leo tutakwenda kuelezea maana upande wa birthday. Je, ni sahihi kwa mteule kusherekea siku ya kuzaliwa au birthday? Ni sahihi kwa mteule kusherekea birthday au siku ya kuzaliwa? Tutakwenda kuona na madhara ambayo kama utasherekea birthday, madhara ni yapi? Bwana Yesu Kristo asifiwe, mteule wa Bwana. Ifahamu kweli na kweli ya Yesu Kristo itakuweka huru. Wewe kama ni mwenda mbinguni, ina maana utakwenda kujua ukweli na namna ya kutembea katika kweli ya Yesu Kristo. Kama tulivyoeleza hapo mwanzo katika Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na wa 32, itakwenda kusoma, inaelezea kwa habari ya IFAHAMU KWELI NA KWELI YA YESU KRISTO ITAKUWEKA HURU. Baada ya hapo nitarudi kwenye kipengele hicho cha birthday. Mungu awabariki. Nasoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na wa 32 na kwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaona hapa Yesu Kristo alikuwa akiwaambia Wayahudi ya kwamba wakikaa katika neno la Yesu Kristo na kupitia kukaa katika neno la Yesu Kristo, tunaona kwamba wataifahamu kweli, wataachiliwa roho ya ufahamu. Endapo watakaa katika neno la Mungu, wataachiliwa roho ya ufahamu ili kweli ya Yesu Kristo iwaweke nini? Huru, watapata kuijua kweli. Kwa hiyo nasi leo katika hichi kipindi cha IFAHAMU KWELI NA KWELI YA YESU KRISTO ITAKUWEKA HURU katika eneo la birthday au siku ya kuzaliwa. Mungu awabariki sana. Karibuni turudi kwenye neno. Je, ni sahihi kwa mteule ambaye anaelekea katika ufalme wa Mungu, ambaye yuko katika upande wa ufalme wa Mungu, ni sahihi kusherekea birthday? Tumeona birthday zimekuwa zikisherekewa na watumishi wa Mungu mbalimbali, yamkini wachungaji, yamkini mitume, yamkini manabii, yamkini wainjilisti, yamkini mama wachungaji, yamkini wateule wengine ni washirika, wamekuwa wakisherekea birthday. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo katika Ifahamu Kweli na Kweli ya Yesu Kristo ikuweke huru. Wacha nikueleze jambo hili la ukweli, ili kweli ya Mungu ikuweke huru kupitia neno la Mungu. Tuone birthday ni sahihi kwa mteule kusherekea birthday au sio sahihi. Turudi kwenye neno. Haleluya, mteule wa Bwana. Nitakwenda kuwasomea katika Mathayo sura ya 14 mstari wa 6 mpaka wa 11, lakini pia nitasoma na mstari wa 13. Twende tukasome. Amina. Fungua Biblia yako hapo tusome wenyewe, maana tumeshaambiwa neno likikaa ndani yetu tutapata roho ya ufahamu wa kuifahamu kweli ya Yesu Kristo. Mathayo, fungua Mathayo sura ya 14. Mathayo 14 mstari wa 6 mpaka wa 11 tusome. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa, ninasoma katika jina la Yesu, na wewe mpendwa soma hapo kwa Biblia yako ikamate ili uweze kuijua kweli. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa, nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mstari wa 8 huo. Akachochewa na mamake akasema nipe hapa, akaomba kichwa cha, maana binti Herodia alikuwa anacheza katika siku ya kuzaliwa. Tunaona ilikuwa ni sherehe siku ya birthday ya Herode. Binti Herodia akawa anacheza, ambaye ni binti wa Herode, akawa anacheza. Wakati anacheza, Herode akafurahia. Alipofurahia akamwambia kwamba omba lolote utakalo atamfanyia. Angalia kilichotokea, akaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji, na ni siku ya kuzaliwa ya nani? Ya Herode. Herode aliomba kichwa cha Yohana nani? Mbatizaji. Ina maana Yohana auawe siku ya kuzaliwa. Sijui kama umenipata mteule. Wacha tuendelee kusoma. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake, kwa ajili ya watu walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Yohana Mbatizaji alifungwa gerezani. Kwa hiyo siku hiyo ya birthday Yohana Mbatizaji aliuawa siku ya birthday ya Herode. Tunaona mauaji yalifanyika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaona mauaji yalifanyika. Kwa hiyo leo unatakiwa uifahamu kweli na kweli ya Yesu Kristo ikuweke nini? Huru kwa swala la birthday kwa wateule wa Mungu ambao wanahitaji kumuona Mungu, wanahitaji kuona ufalme wa Mungu, wanahitaji kuona uzima wa milele. Haleluya, mteule wa Bwana. Siku ya birthday akaamuru kichwa kifanyaje? Akatwe mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kikombe, akapewa yule kijana. Akakichukua kwa mamae, akakichukua kwa mamae. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaona kabisa hapa, ukiendelea mstari wa 12 anasema wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda kumpasha habari Yesu. Wakampasha habari nani? Yesu habari. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakampasha Yesu habari. Una Biblia yako hapo mwenyewe.
Tunaona siku ya kuzaliwa ya wafalme wa dunia hii. Nini kilifanyika? Kichwa cha mteule Yohana Mbatizaji, mhubiri wa neno la Mungu aliyepeleka Injili, yule Yohana ambaye alikuwa anahubiri wakati anahubiri kule nyikani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba angalia, siku ya birthday ya Herode ndio mauaji yalifanyika. Lakini ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo 40 utakuta tena siku ya birthday ya Farao mauaji tena yalifanyika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hebu angalia, wewe tafakari, ni siku ya birthday ya nani? Ya Herode. Kwa nini yalifanyika mauaji? Alafu ukirudi kwenye Mwanzo 40 kipindi cha Farao pia utaona mauaji yalifanyika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Twende tukasome tena neno la Mungu. Mwanzo 40. Tasoma katika jina la Yesu. Mstari wa sura ya 20 pale. Tunaona Yusufu alikuwa gerezani. Wakaota yule mwokaji na mnyweshaji. Waliota nini? Ndoto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwokaji na mnyweshaji, lakini mwokaji alikuja kutundikwa. Yusufu akawatafasiria zile ndoto. Baada ya kuwatafasiria kwamba itakuwa siku ya karamu, yani siku ya sherehe. Sasa angalia hapa tukisoma, tusome wote kwa pamoja. Kamata Biblia yako Mwanzo 40 mstari wa 20. Tuendelee mpaka wa 22. Ikawa katika siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akiinua kichwa cha mkuu wa mnyweshaji na mkuu wa mwokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa mnyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa mwokaji kama Yusufu alivyotafasiria. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaona kabisa hapa akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa mwokaji kama Yusufu alivyowatafasiria. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Angalia, ni siku ya birthday ya nani? Ya Farao. Tumeona kabisa hapo Farao mauaji yalifanyika, mwokaji alitundikwa, aliuawa. Nadhani mnaona watu walikuwa wanaangikwa msalabani. Lakini ni siku ya nini? Ya birthday. Na siku ya birthday ya Herode. Ina maana siku ya birthday kuna agano la kifo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katika ufalme wa pili wa dunia hii, ufalme wa giza. Maana sisi tunahitaji kuona uzima wa milele. Ndio maana Yesu Kristo alikufa msalabani ili mimi na wewe tuokolewe. Sasa hakuna kitu kibaya kama wewe mteule utashiriki birthday. Ina maana ukishiriki birthday kuna uovu unashiriki. Unashiriki mauaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaposherekea birthday utasema, nasema kwa namna gani? Jambo hili Mungu alinifundisha na amenipa neema na kibali kuja kuambia ukweli. Wewe mpendwa ambaye ni mteule unasherekea birthday, unaweza ukapuuza, ni kitu kidogo sana, ukasema kwani birthday ina madhara gani? Lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinaendelea kufanyika. Nitaelezea madhara yake. Wewe kama mteule haupaswi kusherekea birthday au siku kuu ya kuzaliwa. Ni machukizo kwa Mungu. Ifahamu kweli na kweli ya Yesu Kristo ikuweke huru. Ila kama moyo wako umepumbaa, nikiongea maneno haya huwezi ukanielewa. Lakini kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, sawa sawa una mahusiano vizuri na Roho Mtakatifu, atakushuhudia pamoja na dhamiri zako. Kwa ndani yako dhamiri itakushuhudia haya ninayokuambia. Na kama uamini, una nafasi ya kupiga magoti kumuuliza Mungu, je, birthday ni sahihi au sio sahihi? Atakwambia. Anashuhudia pamoja na dhamiri zetu. Warumi 9 mstari wa kwanza. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Kwa hiyo unaposherehekea birthday, wewe mteule ni machukizo kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya, mteule wa Bwana. Tunaona siku ya birthday Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa wakati tukisoma kwenye kitabu cha Mathayo. Lakini tukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona pia Farao alimtundika mwokaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ina maana kwa nini alifanyika mauaji siku za birthday? Ina maana unaposherehekea birthday unatoa kafara, unashiriki lile agano la umwagaji damu, la uuaji. Utasema nasema kwa namna gani? Ndio leo unaona kuna mtu unashangaa kagongwa labda na pikipiki kafa pap, au kagongwa wa pikipiki na gari kafa pap, au kuna mtu. Kwa hiyo kuna vifo unavisababisha pasipo kujua. Funguka ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mauti unaisababisha unaposherekea, na wewe unayemwishi birthday unashiriki lile agano. Ndio maana unashangaa kuna watu wanakufa ghafla, mwingine labda alikuwa anajifungua ghafla, kwa sababu wewe umetimiza lile agano, ndio maana wanatekeleza kuzimu. Kama uamini, muulize Mungu, atakwambia. Mimi Bwana alinifunulia hili. Kila unaposherekea birthday kuna watu wanakufa kwa sababu yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu wanakufa, yani shetani anapata ule uhalali wa kuwaangamiza wale watu kupitia lile agano ulilofanya wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumelisoma neno la Mungu na liko wazi. Kila birthday damu ilimwagika. Kwa hiyo birthday haijaanza leo wala jana, ilianza tangu enzi zile, kabla hata ya Yesu kuja. Birthday ilikwisha kuanza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana Yesu Kristo alificha siku yake ya kuzaliwa, hakuna anayejua. Kwa nini? Kwa sababu ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo mpendwa, ni kushauri uliyeokoka, tafadhali na kusii usisherekee birthday. Wewe ambaye ni mteule, una mpango wa kuona ufalme wa Mungu au kuona uzima wa milele, una mpango wa kumuona Yesu Kristo tena, hauna mpango wa kwenda jehanamu. Achana na masuala ya birthday, acha kuwawishi watu. Kuna watu wanawishi, unasema mimi nawishi tu. Ukiwishi umeshiriki lile agano. Kwa hiyo kuna watu damu utasema, Mungu, mbona mimi nimepona, mbona mimi sijatenda dhambi? Utaonyeshwa kuna watu walikufa, wewe ndio ulisababisha. Kwa hiyo kama umewahi kufanya hivyo vitu, ingia maombi ya toba, tubu. Mungu anasema anawarehemu maelfu na maelfu wapendao, Kutoka 20 mstari wa 26. Samani, Kutoka 20 mstari wa 6. Anawarehemu maelfu na maelfu wa nini? Awapendao. Kwa hiyo kama unasherehekea birthday, uliwahi kusherehekea, ingia maombi ya toba, tengeneza. Maana Yesu Kristo yuko karibu kuja muda wowote, saa yoyote. Na kingine, haujui kesho itakuwaje. Unaweza ukashangaa kesho ukawa haupo katika uso wa nchi kama hujatengeneza. Unajua kuna mwingine anasema ngoja kwanza niendelee kufanya fanya. Unajua kesho utaamka? Unajua kesho utakuwa wapi? Au baada ya masaa machache utakuwa wapi? Mpendwa, jehanamu ya moto ipo. Usisababishwe na vitu vidogo ukaikosa mbingu. Usisababishwe na vitu vidogo ukakosa uzima wa milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kwa wale ambao hawana mpango wa kuona uzima wa milele, haya ninayoyasema watayapuuza, hawatayafuata. Lakini ukweli nakwambia katika jina la Yesu Kristo, toka gizani, funguka ufahamu. Kila unaposherehekea birthday unatoa kafara. Huamini, rudi magotini, kamuulize Mungu, atakwambia. Alinionyesha mimi mwenyewe na alinisemesha mimi mwenyewe.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ifahamu kweli na kweli ya Yesu Kristo itakuweka huru. BIRTHDAY si sahihi kwa Mungu, si sahihi na si mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki sana. Mwenye sikio amesikia, ameifahamu kweli. Kweli hii itamweka huru. Lakini wewe ambaye hauna mpango wa kuona uzima wa milele, endelea na endelea kupuuza na kuishi. Lakini kama huamini haya maneno ninayokuambia, pia rudi magotini, muulize Mungu, atakwambia. Ifahamu kweli na kweli ya Yesu Kristo itakuweka nini? Huru. Mungu anatupenda, ndio maana anatufunulia yaliyofichika sirini. Yaliyofunuliwa ni ya kwetu, yaliyo sirini ni ya Bwana. Kwa hiyo hili jambo si sahihi mbele za Mungu kwa habari ya mteule kusherehekea birthday, kama unahitaji kuona uzima wa milele. Lakini kama hauna mpango kwenda jehanamu, unaweza kwenda. Maana tumepewa kuchagua uzima na mauti. Kumbukumbu la Torati 30:11-20 ukisoma. Tumepewa kuchagua uzima na nini? Na mauti. Kwa hiyo chagua uzima au ukiamua kuchagua mauti. Mungu akubariki sana wewe ambaye umesikiliza. Ifahamu kweli na kweli ya Yesu Kristo imekuweka huru. Nitakwenda kukuombea. Amina. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Bwana Yesu kwa neema yako na kibali chako Mungu. Ninatubu kwa ajili ya kila mmoja ambaye alisherehekea birthday au aliwish birthday. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya kila mmoja. Mungu, tunaomba uturehemu, ututakase kwa damu yako Yesu. Tazama, tumepungukiwa utukufu wako, ndio maana tumekutenda dhambi, wengine kwa kujua au kwa kutokujua. E Bwana, ninaomba Bwana Yesu kamrehemu kila mmoja. Bwana, damu yako Yesu ikamtakase kila mmoja. Ninaomba Mungu tutakase na utupe tena kibali machoni pako, e Bwana. Ninaomba ukawafungue na kuwaweka huru katika vifungo ambavyo vinahusiana na birthday. Mungu, ninaomba ukajifunue katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine. Amina.